Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, it's okay. Yeah, all the way from Tanzania. Mimi nikwambiaje, wanakuambiaje? Chelewa lakini hakikisha unafika kabla yao. Yes, hii ni kwa vijana wenzangu kutoka mitaani, wanakuambiaje? Mafanikio ni mchakato, vitu havitokei bila kuamua kufanya, na mtu yoyote anayeamua mema basi atapata mema, na mtu yoyote anayetaka vyema basi atapata vile vile vyema. Kumbuka kusali kwa muumba wako ili upate riziki njema, ili ule na rafiki zako, ndugu wa karibu. Yes, na nikwambie tu, na leo nimeona nikusogezee update kali, mtu kama mtu wako wa nguvu hapa Masesyo Online TV. Yeah, it's okay. Na kama inavyoeleweka, msanii Alikiba au official Alikiba ni msanii ambaye kwenye game ni yupo kama hayupo vile. Inasemekana kwamba Alikiba ni ukimya wake toka zamani, anapenda kuwa kimya, hapendi kuonekana kwenye game sana, kwa sababu ukija kuangalia saizi ushindani kwenye game umekuwa mkubwa, huku wasanii wenzake wakimshangaa kwa nini Alikiba hapendi ushindani kwenye game, ila Alikiba anapenda kuwa mstaarabu. Ni msanii mwenye voko kali, anajua kuimba sana, anajua kuteka mashabiki. Huku ukija kuangalia official Alikiba juzi kati wasanii, yani tuseme wananchi, mashabiki wa official Alikiba wamejaa na kiu ya kupata wimbo mpya kutoka kwa Alikiba. Huku ikumbukwe tu Alikiba ni msanii ambaye aliachia ngoma toka mwezi wa pili inayofahamika kwa jina la Mbio. Mpaka sasa hajaachia ngoma yoyote inayohiti wala inayo make headline. Ni msanii kutoka Rockstar. Ikumbukwe tu Rockstar ni lebo ambayo inamiliki wasanii kama OmmyDimpoz. OmmyDimpoz hivi juzi kati ameachia ngoma yake na Mwana FA ambayo inatambulika kwa jina la Hello. Hiyo ni ngoma ambayo ina make headline, huku OmmyDimpoz ni mmoja wa wasanii ambaye ameonyesha chachu ya maendeleo pale Rockstar. Yaani kivingine ukimwangalia na Alikiba ni msanii ambaye hajaonyesha ile chachu ya maendeleo, huku akisema labda Alikiba amelizika na maisha, ni msanii mwenye hela au ni msanii mstaarabu. Je, comment hapo chini kwamba Alikiba ni unavyomuona wewe ni msanii mstaarabu au hapendi kujionyesha kama msanii mwenzake Chibudi, Chibudenga, Diamond Platnumz. Huku ukija kuangalia mashabiki wengi walimpandia juu Alikiba, walisema Alikiba basi achia ngoma, mashabiki wako tuna kiu. Huku Alikiba akiendelea na ule mtindo wake wa kusema kwamba wananchi wake wa comment basi yani aamue kwamba atoe ngoma au asitoe, ila mi naamini ipo ngoma moja njiani inakuja. Huku juzi kati tumeshuhudia msanii official Alikiba akiwa na wasanii kaza wa kaza wakionekana wanafanya hit song au wanafanya dude ambayo inataka kuja, yani dude ambalo litakuja kusumbua mtaani. Hilo ni double double kutoka kwa msanii Alikiba. Alionekana na wasanii kaza wa kaza ikiwemo msanii kama Gnako G wala wala Jinako mwenyewe nako tunako, mwanamuziki Aslay Chambuso, afu ukionekana na msanii Abdu Kiba, msanii anayemiliki mwenyewe na official Chidi na mwenyewe mtu mzima Alikiba. Kwa hiyo tujiandae kwa mambo makubwa kutoka kwa Alikiba, tusichoke kusubiri kwa sababu mashabiki wengi wameonekana wana kiu na Alikiba. Huku ukija kuangalia msanii anayetamba saizi ni Diamond Platnumz na msanii mwenzake na nili anayefahamika kwa jina la Konde Boy Harmonize, ndo wanaotamba kwenye game, wameshika game. Huku ukiangalia Alikiba ni msanii ambaye saizi alitakiwa awe kwenye game, anasumbua all the time, ila Alikiba ndo msanii wa kwanza ambaye hayupo kwenye game, amewachia wasanii wenzake waendelee kusumbua na waendelee ku make hit na wanaendelea kufanya hisi. Huku mtu mzima Diamond Platnumz tunajua ameingia studio kufanya ngoma kali ambayo inakuja hivi karibuni. Harmonize ni msanii ambaye ameshatoka Wasafi, kwa saizi tutegemee chachu au tutegemee ushindani kati ya Konde Gang na lebo ya Wasafi WCB. Kwa yani imeonekana King Music ameshindwa sana kushindana na WCB Wasafi, kwa WCB wameamua kujigawa na kutengeneza kitu kikubwa.
cha kufanya wenyewe waendelee kimuziki, yani kuleta competition au kuleta ushindani kwenye game. Ya, ni ukali kama huo, mimi nikwambie.